Wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto, viongozi waliozungumza wakati wa hafla hiyo ya kutoa shukrani iliyoandaliwa na McDonald Mariga aliyewania uchaguzi mdogo wa sehemu hiyo kwa tiketi ya chama cha Jubilee, walisema makundi ya wahuni ambayo hutumiwa kuzua ghasia wakati wa uchaguzi yanawanyima Wakenya uhuru wao wa kisiasa.
Lakini hatukujua kwamba walikuwa na mpango ingine, ati walikuwa wanataka mawe irushwe, iwekwe kwa sanduku, ihesabiwe, ishinde. Pale Kibra kura haikushinda, mawe ilishinda.
Mbunge wa Garissa mjini Aden Duale alisema Kenya imepiga hatua kisiasa, hali ambayo imewawezesha Wakenya kuwachagua viongozi wao bila kuhofia. Hata hivyo, alisema kuwa mtindo huo wa kutumia vitisho na ghasia huenda ukarudisha nyuma nchi hii kisiasa. Duale alimtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuwachukulia hatua wale wanaovuruga uthabiti nchini. Viongozi hao walisema uthabiti unapaswa kudumishwa nchini ili ajenda ya maendeleo iweze kutekelezwa.
Na sisi nia yetu tunataka Kibra iende mbele, si ni kweli? Na tunataka Kibra ikuwe na maendeleo. Na mimi ndakuwa nikikuja Kibra tuhakikishe bado Kibra tumeishika mkono, si ni kweli?
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alisema wanasiasa wana jukumu muhimu katika kudumisha sheria.
As a government we must safeguard the rule of law. Mambo ya vita, mambo ya kuzuia watu kupiga kura kwa vita, hiyo lazima ikome before 2022.
Mbunge wa Lang'ata Nixon Korir alishangaa jinsi baadhi ya wanasiasa wanavyodai kuwa uchaguzi mdogo wa Kibra uliendeshwa kwa amani licha ya watu kadhaa kujeruhiwa. Viongozi hao waliwahimiza vijana kujiepusha kutumiwa na wanasiasa kuzua fujo. Licha ya uhasama huo, Naibu Rais William Ruto aliwapongeza wakazi wa Kibra kwa kumuunga mkono mgombeaji wa Jubilee. Alisema ghasia haziwezi kutumika kama chombo cha kisiasa.
We will not leave Kibra behind. Tutasukuma Kibra mpaka ifike mahali ambapo Kenya ile ingine, sehemu zingine za Nairobi zimefikia.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.